Mchezo hata mmoja. Huu mchezo wa mwisho alioweza kuuchapa ukampa umaarufu dunia nzima ikamjua, kwani alimchakaza vibaya mpinzani wake. Kabla ya kufikia ubondia huu, mara ya kwanza alikuwa akiishi na babu yake ambaye alikuwa ni mmiliki wa makampuni makubwa sana. Yeye akamweleza na kumwambia kuwa babu, mimi natamani kuwa bondia. Babu kitu hichi hakikumfurahisha kabisa. Upande wa pili tunaonyesha mwamba mmoja anafahamika kama Ming Tian. Huyu jamaa ana wadogo zake yote yako mikononi mwake. Mdogo wake wa mwisho anapenda sana mambo ya boxing. Kwa hiyo huwa anatazama sana ngumi katika TV. Na ni shabiki haswa wa Fang Yu, mwanamke ambaye anatikisa dunia kwa kuchapa kickboxing. Subiri kidogo. Kama ningekuwa na uwezo wa kukupa pesa ili uweze kusubscribe na kujua thamani ya kugusa alama ya kengele, basi ningekupa hivyo. Lakini sina zaidi ya kukupa sauti nzuri ambayo inakupa simulizi hii. Alimajihusisha na kazi za kusambaza mizigo katika migahawa ili amudu kuendesha familia, lakini nyakati za usiku anafanya maombi tofauti tofauti katika vyuo tofauti ili aweze kupata scholarship, kwani uwezo wa kujisomesha chuo hana. Siku ya leo alipigiwa simu na kuambiwa kwamba anatakiwa kupeleka mzigo mahali wake kwa kumwambia kwamba familia yake inamlazimisha kuacha martial art kabisa na kujiunga na familia yake katika upande wa biashara. Akamwambia mwalimu, wewe ndio utakayeweza kunichagulia chaguo jema, naomba ufanye maamuzi kwa ajili yangu. Lakini mwalimu akasema hapana. Tazamana na bibie Fang Yu kwa jicho fulani hivi la ajabu kweli kweli, lakini mwisho wa siku mwamba akaingia ndani ya mjengo. Akiwa njiani akapokea email kutoka katika vyuo alivyokuwa ametuma maombi ya kupata scholarship, lakini scholarship imetoka ikiwa ni mchango wa 70% tu na pesa inayobakia atatakiwa kulipia. Lakini pia chuo alichokipata kiko nje kabisa eneo ambalo anaishi. Akawaza kama akihamia huko wadogo zake wataelekea wapi, kitu ambacho kikasababisha mwamba alishika shilingi kwa kuwa anataka kufanya maamuzi kwa kubashiri. Lakini wakati huo ameshika shilingi, pia yule mwanamke ambaye anafahamika kama Fang Yu naye alikuwa ameshika shilingi kutaka kujua je, aendelee na mchezo wa ngumi au aachie. Naye akaamini kwamba kwa kuirusha shilingi hii, matokeo ya shilingi ndio majibu ya nini ambacho anapaswa kufanya. Bibie baada ya kuidaka shilingi yake akagundua kuwa shilingi ilimtaka kuendelea na mchezo wa ngumi, lakini kwa upande wa mwamba ilimtaka kwenda kuhamia katika maeneo mapya na kuendelea na elimu yake ya chuo. Lakini akakumbuka na sasa anatakiwa kuhama. Basi akabeba wadogo zake na moja kwa moja akaanza kuhamia katika nyumba mpya ambayo yeye binafsi aliona kuwa ni ndogo, lakini wadogo zake walifurahia sana nyumba hii. Picha ya kwanza kuipamba katika nyumba yake ilikuwa ni picha ya yeye akiwa mdogo anafundishwa ngumi na masta wake. Tena masta wa ngumi alikuwa ni baba yake mzazi. Hii inaonyesha kwamba mwamba alikuwa ni mpiganaji mkubwa sana siku zilizopita. Hasa baada ya usajili wake kukamilika katika chuo hicho, mwisho wa siku akaamua kuwasajili wadogo zake watoto wa kike pekee. Lengo la mkuu wa chuo ilikuwa ni kuingiza wanafunzi 10 wa kiume, lakini 9 wote walikataa. Sasa amebakia mwamba mmoja tu, Ming Tian, naye hakuna namna yote, lazima asome kwa sababu ni mtoto wa maskini na hana uwezo wa mwanamke. Haombi msamaha bali anatoa pesa, ina maana pesa kwake ndio thamani kuliko msamaha. Lakini Ming Tian akaongezea kwa kusema kwamba Fang Yu hana roho nzuri kabisa, kwani aliweza kumsababishia yule mama hasara ya matunda pamoja na kitoidi hawa wasichana, kitu ambacho kikawa kinampotezea kabisa tension yake darasani. Leo bana mkuu wa chuo akawa amekutana na yule mwalimu. Bora Ming Tian amekubali kusoma katika chuo chetu. Katika shule anayosoma Ming Tian basi kuna shida kubwa sana, kwa sababu hapa michezo inazingatiwa kuliko kawaida. Sasa siku ya leo alikwenda kuhudhuria miongoni mwa michezo iliyokuwa inapigwa katika shule hii, akagundua kwamba Xiaomi pamoja na Fang Yu walikuwa wakifanya michezo ya boxing. Sasa kila anapomtazama Fang Yu anagundua kwamba anasikiliza upiganaji kama za baba yake mzazi. Katika michezo yote ambayo inaendelea hapa katika eneo hili la chuo, hakuna mchezo ambao Ming Tian alitokea kuvutiwa nao, bali mchezo pekee aliokuwa amevutiwa nao ni mchezo wa kuogelea. Hivyo akalazimika kwenda katika maeneo ya swimming pool ambako huko akaanza kujifunza kuogelea akimsubiria mkufunzi wake aweze kufika. Lakini bahati mbaya ni kuwa hata alipokuwa akiogelea aligundua kuwa kulikuwa kuna samaki katika maeneo hayo. Mwisho wa siku mkufunzi akaja na kusema kwamba tuliahirisha kabisa mchezo wa kuogelea na kubadilisha swimming pool kuwa kituo cha kufugia samaki kwa sababu hakuna mwanafunzi anayependa kucheza michezo hii. Hata hivyo, ukitaka kucheza mchezo huo pia mazingira yatakuwa ni magumu zaidi kwa sababu utatakiwa kubadilisha nguo zako katika mabafu ya kike ambapo huko kila wakati watoto wa kike ndio wanaoingia. Hakuna mabafu ya kiume, hakuna mazingira ya kiume. Mwamba akaona kuwa hakuna haja ya kuendelea kusoma katika chuo hiki, moja kwa moja ikabidi kwenda kwa mwalimu na kumwambia kwamba anahitaji waweze kumhamisha. Mwalimu akamhamasisha na kumwambia kuwa abakie katika eneo hili, lakini Mwamba akang'ang'ania na kusema kwamba anataka kuhama. Basi akapewa barua na kuambiwa kuwa ni rahisi sana kuweza kuhama. Chukua hii barua moja kwa moja kaipeleke katika mnara ambao ukifanikiwa kuipeleka juu kabisa ule mnara, basi barua hiyo itakuwa imesafirishwa kuelekea katika chuo unachokitaka na wewe utafanikiwa kuhamishwa. Mwamba akachukulia rahisi tu. Alipokuwa anaelekea huko, bwana we, kumbe kuna wakina dada walikuwa wametumwa kwenda kumzuia jamaa. Basi alipigwa ngumi kweli kweli, jamaa jitahidi kukwepa kila wakati, lakini hali ilikuwa ni tete. Alirudi kwa mwalimu, mwalimu akamwandalia choo chake binafsi na hapa akampiga picha na kuweka picha yake mlangoni. Hapa akaandika kuwa hiki ni choo cha Mwamba Ming Tian pekee, asiingie mtu mwingine yeyote, au sio Mwamba? Mwamba akasema basi sawa, nashukuru mkuu. Sasa baadaye ni time ya kwenda kuoga na Badili nguo. Mwisho wa siku mwamba anaingia katika bafu lake, anagundua kwamba kulikuwa na Fang Yu. Alipomuona tu mwamba akampa bonge la kaleti, mwamba akajikuta chini. Siku ya leo Mintian akiwa katika majukumu yake ya kusambaza vyakula, basi kwa bahati mbaya aliweza kumshuhudia mtoto mmoja aliyekuwa anaonewa sana na mwamba mmoja hivi. Ikabidi kwenda kumsaidia dogo, lakini mara baada tu ya kumsaidia mbele yake akakutana na wauni wakiwa wameketi hapa, wakaanza kumchekezea mwamba. Jamaa akawa hana namna yoyote, yuko katikati na hapa mkono unatakiwa kupigwa. Ashukuriwe Mungu, wakina dada kutoka katika chuo anachosoma walikuwa wakipita mitaa ile ile, wakaja kumsaidia. Hapa mwamba akachukua ushindi. Sasa akaona hana namna yoyote isipokuwa kutengeneza urafiki na hawa kina dada. Akiwa katika mazingira ya shule, basi akajikuta tu ana urafiki mkubwa sana na wasichana wengi pale shuleni. Mintian kwa mema yote aliyofanywa na wanafunzi kutoka katika shule hii, akaona ni vyema akatoa ile barua ambayo alikuwa ametuma maombi ya kwamba ahamishwe shule. Basi akamwambia mwalimu kuwa ikanseliwe, kwa maana ya kwamba hataki kabisa kuhama katika chuo hiki. Mwisho wa siku mwamba akaamua kubakia, na hapa wanawake wengine wengi walifurahi sana kumwona mwamba amebakia. Akasema kwamba ataendelea kubakia kwa muda wote mpaka atakapomaliza chuo hiki. Sasa swali linakuja, je, Mintian na Fang Yu hawa ni ndugu au sio ndugu? Lakini kuna macho kimahaba yameanza kuibuka baina yao. Je, watakuja kuwa wapenzi? Na itakuwaje pindi watakapogundua kwamba ni wapenzi na walikuwa ni ndugu? Basi tukutane katika sehemu ya pili ya recap yetu. Ukiwa bado katika ukurasa huu, bila shaka kuna video ambayo imejitokeza juu kabisa katika chaneli yetu hapa. Ukiigusa video hiyo inakupeleka katika sehemu ya pili ya recap yetu. Asante sana. Lakini bila kujisahau, chini ya video hii katika ukurasa wa comment kuna linki niliyoandika kujiunga group letu, gusa hapa, utajiunga hapo na kuweza kufurahia burudani zetu.